Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba waliowasilisha malalamishi dhidi ya ada ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu wameitaja kuwa kinyume cha sheria, kwani inawazidishia Wakenya mzigo na kuwanyima haki ya kuishi maisha yenye hadhi.
Waliliambia jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu kwamba serikali ilitekeleza kwa haraka na kwa lazima sheria hiyo bila ya kutimiza sharti la kikatiba la kushirikisha umma.
Mtazamaji, na jinsi mwanahabari wetu Ruth Wamboi anavyotuarifu, bunge limeshtumiwa kwa kukiuka jukumu lake la kuwanuia ama kuwainua Wakenya na kuwatakia mali yao kupitia masala ya kisheria bali bila kudhalilishwa.
My Lord, in addition,
Kwenye kikao cha mawasilisho ya taarifa kilichodumu kwa muda wa saa 6, wale wanaopinga ada hiyo wakiongozwa na Daktari Magare Gikenyi na Okiya Omtatah walitetea vikali pingamizi zao mbele ya majaji Olga Sewe, Josephine Mong'are na John Chigiti wakisema sheria hiyo ni kinyume.
The work of the national government is on the policy aspect. My Lord, what I've read does not even through even a father's imagination constitute policy.
Walisema kuwa Wakenya wengi walipinga mswada huo kwani tayari wana nyumba au wana mipango ya kupata makazi. Serikali pia ilishutumiwa kwa kupuuza jukumu lake la kuwalinda watu wasiojiweza kwa kushinikiza kukatwa kwa asilimia 1.5 ya mshahara kwa wote bila kuzingatia mapato yao.
We are told that we will be taxed at the rate of 1.5%. Where is the scientific study leading to that particular amount? The figure is so arbitrary that you can't understand what they were trying to achieve. There is no study to show that that's the figure at which anything will be achieved.
Vilevile linadaiwa kujitwika jukumu la kaunti la kutekeleza mipango kuhusu makazi.
Massive powers on how to manage that fund. This board, it only reports to the CS. But guess what? Who appoints the board? It's just the CS. So they report to the person who appoints them. We submit that this, it violates the values of rule of law and good governance.
Walalamishi hao walisema kuwa licha ya kukatwa ada hizo kwa lazima, hakuna utaratibu wowote mahususi au uthibitisho kwamba watu watapata nyumba hizo.
Is unfair to a sections of the community of Kenyans. It is unfair, it lacks justification, it is discriminatory, irrational, arbitrary, and in violation of Article 27 of the Constitution of Kenya.
Mawakili wa washtakiwa wakiongozwa na Charles Mutinda na Mahat Somane kesho watawasilisha taarifa zao za utetezi kuhusu ujenzi wa nyumba za bei nafuu kabla ya majaji hao kukutana ili kutoa uamuzi. Siku ya kwanza na walalamishi wamejizatiti kuwarai majaji kutupilia mbali matozo ya ushuru wa nyumba wakidai kwamba inakandamiza wale ambao wanapokea mishahara. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini kutoka mahakama ya Milimani.
Naam, shukran sana Ruth Wamboi, na leo
Ameweza.
Ameweza sana hiyo suti, amenipiga kompea nguvu.
Na kuambia na pia PTC.